Kwa mwaka huu 2023, Mamlaka ya Mapato Tanzania tumeona ni vyema tukatembelea gereza la Segerea kuja kutoa mahitaji muhimu ya kila siku kwa wanawake. Kwa hiyo tuko hapa, tumeweza kuwasilisha vifaa mbalimbali vya usafi, vifaa ambavyo vya kuwasitiri kwa namna moja au nyingine kwa mahitaji yao ya kila siku, watoto ambao wako nao huku gerezani na vingine vingi. Kwa wanawake wenzangu ambao kwa namna moja au nyingine wanafanya mahitaji, kuwapelekea mahitaji wengine, nafikiri ni muhimu pia kuikumbuka jamii ya magereza, vile vile kuangalia namna moja au nyingine ya kuwasaidia zaidi wanawake wenzetu kwenye jamii zetu kuweza kuhakikisha kwamba hawafanyi vitendo vya kiuhalifu. Kwa hiyo tulindane kama wanawake. Nimepewa tu hesabu ndogo ya gereza tu, wana takriban ya wahalifu na wafungwa 100 na kitu. Kwa hiyo kidogo ni namba kubwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nitoe wito kwa wanawake wenzangu tuweze kuhakikisha kwamba tunaishi maisha ya kutimiza wajibu wetu, kuwa na misingi ambayo itatupelekea kutofanya uhalifu kwenye jamii yetu.
Kwa niaba ya mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam, napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, hususan wanawake, kwa kutuma wawakilishi kuja gereza la wanawake la Segerea kutoa sadaka zao, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Ninatambua kwamba yapo makundi mbalimbali ya wahitaji, lakini kipekee mkasema mwaka huu ni vizuri tukawatembelee mahabusu au wahalifu walioko katika gereza la wanawake wa Segerea. Nashukuru sana, mtufikishie salamu kwa wanawake wenzenu ambao wametoa mchango wao kipekee kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawake wenzao wanapata stara, sababu hapa mmeleta taulo za kike, lakini pia mmeleta pampasi kwa ajili ya watoto ambao wako hapa na vifaa mbalimbali kuhakikisha kwamba hawa wanawake walioko hapa wanaendelea kuishi katika mazingira mazuri na wanapata haki kama ambazo mtu ambaye hayuko hapa anazipata.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.